Sasa hivi uje nyumbani. Naomba uje haraka sana. Sawa.
Yaani nilijua tu kama utaniita tena. Najua utaniita. Ngoja masiara bwana. Na hivyo ulivyonitokea Dash ilikuwa wazi.
Nasema hivi, kuanzia leo hii hauruhusiwi tena kugusa mwili wangu. Sawa?
Una nini Dashi? Hebu acha masiara bwana. Wewe unajua mimi nimetokaje nyumbani nimekuja kwa hai hai. Najua umenimiss.
Nasema hivi Veronica, kuanzia leo hii hauruhusiwi tena kugusa mwili wangu, mwanamke kahaba kama wewe. Katafute wengine wa kuwaperesa peresa.
Samahani Dashi. Yaani neno la umalaya ukahaba ni ya kwangu.
Tena kahaba, maraya ambao umepindukia, unazoazoa tu. Leo hii mimi huyu ninajuta kuwa na wewe. Veronica, siku moja tu. Veronica, siku moja ndo ambaye inanifanya mimi najutia. Siku moja nimedeti na wewe inanifanya nikimbie kimbie uko jua nikiwa naumia, nakimbizana kama vile sina akili timamu, si ndio? Napiga mayowe kisa mwanamke. Veronica, mbona ni mrembo tu? Mbona ni mwanamke mzuri ambao unajielewa? Veronica. Mimi na wewe mapenzi mama. Basi.
Dashi, uko serious kuniambia hivyo? Hichi ndio ulichoniahidi utanipatia? Umeshanitumia, si ndio? Umeshanivua nguo. Si ni wewe ulikuwa unanigeuza geuza huko ndani, si ni wewe Dashi? Kwa hiyo umeamua kunitafutia kisingizio kwamba nimekupa maradhi. Basi ungeniambia. Ungeniambia kama unahitaji tu kuspendi kwa siku moja. Ningekutunuku kulipa hizi kashfa unazonipatia. Dashi, mimi sio malaya. Dashi, mimi sio kahaba. Asante.
Kwangua, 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 nenda.
Asante. Asante Dashi.
Hata uliye vipi, we mwanamke ni kahaba tu na utabaki kuwa hivyo. Mwanamke gani wewe? Upo upo tu, unaswampa.
Haya yapo
Dash. Dash.
Vipi?
Nakwaje?
Shwari.
Unajua nashindwa kuelewa. Nimekutana na Veronica hapa. Haipo katika hali ya kawaida. Kipi kimempata?
Joseph, katika wanawake ambao niliwathamini, nikawaheshimu, nikawajali, ilikuwa ni Veronica. Ila katika wanawake ambao nimewavua utu, nimewavua thamani, sawa, nimewadharau, basi ni yeye. Mimi sio ya kwenda kituo cha afya nikapange foleni kisa magonjwa ya zinaa. Napita nakimbizana hapa nakojua mkojo unaniuma. Kisa mwanamke yule ambaye nimemthamini na kumjali kivyo vyote vile ambavyo alikuwa anataka yeye.
Dashi, sijaona mtu Na sitaki nitukane makabila pasipokuwa na sababu kwa upumbavu wako.
Joseph, mimi mjinga.
Wewe ni tena zaidi ya wajinga.
Mimi mjinga. Joseph, namaanisha mimi mpumbavu.
Haiwezekani umwache mwanamke uliyompenda kwa matatizo aliyokuwa nayo alikuwa anatibika.
Nikuulize Joseph, magonjwa ya zinaa yanapatikana kwa wanawake wa design gani? Si wanawake wanaorandaranda tu huko mtaani, wanaokota okota wanaume, leo yuko na huyu, kesho yuko na yule, kesho kutwa yuko na yule. Tafara ni vitu havieleweki, si ndio wanawake? Na mmoja wao ndo Veronica.
Sio hivyo ambavyo unavyofikiria.
Ila
Si kila anayepata maradhi basi anapata kwa njia hiyo ambayo umezungumza. Yanapatikana kwa njia tofauti tofauti, hususan kwa wanawake. Wengine inachangia kutokana na vyoo vyetu ambavyo tunavyotumia, ndio maana tunapata magonjwa madogo madogo ya zinaa. Lakini kujigundua ndio tabu, kwa sababu tu vijidudu vile vinashambulia kiutaratibu sana, sio kwa haraka, na yote kutokana tu na matumizi ambayo wanatumia ndani ya miezi yao. Lakini tatizo lipo kwetu sisi wanaume. Ukikutana na mwanamke mwenye tatizo kama hilo, ni siku moja tu, haraka sana wewe kujigundua.
kwa hiyo hapo nimebomoa.
Na wanaume walio wengi, si wewe tu, pindi unapomgundua mwanamke ana tatizo fulani la ugonjwa huu wa zinaa, ukimbilia sana kumkashifu, kumtukana, yaani kila aina ya maneno tutamwambia kwa kujiona sisi ndio tupo sahihi, kumbe tunakosea. Inabidi na wao tunahitaji tuwe nao karibu, lakini hatugundui kwamba tunaharibu kisaikolojia.
Unajua Joseph, najiuliza sana, nitaanzia wapi kuzungumza na Veronica kanielewa, ikiwa nimemkashifu na kumdhalilisha. Majirani wote wamesikia nikimkejeli. Hivi unafikiri kweli atanielewa?
Dashi, Kobe hashindwi kutembea na gome lake, na wewe haitoshindikanika kwenda kuzungumza mwanamke ambaye ulimpenda, na imani Veronica anakupenda na anakuthamini. Kwa hili kwenda kumuelezea sidhani kama atakupiga. Mimi ninachohitaji Dashi, pigania penzi lako. Ila mimi wacha niende kwenye shughuli zangu. Ninachohitaji nipate mrejesho kutoka kwako. Umeelewana?
Lakini Dura.
Fanya kama nilivyokuambia. Sihitaji tena maelezo. Muda unakwenda.
Haya yapo eh, haya yapo eh. Dunia imebadilika, utu pesa. Kama hauna pesa kwenye vikao vya familia utaonekana hauna thamani. Najichanga changa, najinyima nyima ili nikomboe familia, hata kidogo nilicho nacho walimwengu wanakitaba. Siku hizi mapenzi yamegeuka burudani, wanashare shuka moja na bado hawaaminiani. Siku hizi mapenzi.
Hello. Amna, niko poa. Kuna shida tu imetokea sasa hivi. Ameniacha. Kaniacha. Amenipigia simu, nilikuwa niko nyumbani. Kaniambia niende. Nimeenda, badala ya kunipokea kwa shangwe, akaanza kunisukuma na kunitolea maneno ya kashfa. Mbaya zaidi, ameniita mimi malaya.
Ameniita mimi malaya na kahaba. Kwa nini niambie hivyo? Nimemkosea nini? Anadai eti mimi nimemwambukiza magonjwa ya zinaa. Njoo, nipo nyumbani.
Samahani. Samahani. Najua nimeifanya siku ya leo iwe mbaya kwako. Najua nimekuumiza. Najua nimekukosesha furaha. Najua nimeuchoma moyo wako. Nimezitekenya hisia zako. Nimekuumiza. Thamani kwenye moyo wako kwangu mimi ni kubwa. Wewe ni mwanamke ambaye nikiwa nawe nafurahi. Nikiwa nawe najiona niko dunia nyingine kabisa. Ni mwanamke ambaye nakupenda. Ni mwanamke ambaye ukiwa mbali mimi nitaumia. Nimegundua makosa yangu. Naomba unisamehe. Sijakamilika mimi. Mimi ni binadamu ambaye ninakosea, ambaye nina kila aina ya mapungufu. Najua nimekuumiza sana. Ila kumbuka tumeahidiana mangapi. Kumbuka tumepanga vitu vingapi. Sio ni haja wewe kuwa mbali na mimi. Maradhi yaliyopo najua ndo sababu ya mimi na wewe kugombana. Lakini dhiki waga haikimbiwi. Shida inatatuliwa na maisha mengine yanaendelea. Naomba unisamehe sana.
Umekuja kumwomba msamaha mwanamke malaya? Umekuja kumwomba msamaha mwanamke malaya? Mwanamke kahaba anastahili kuomba msamaha? Sina umeniita kahaba. Sina umeniita malaya. Umekuja kuomba msamaha nini? Niache na umalaya wangu na ukahaba wangu. Niache. Mimi sijutii kuachana na wewe. Sijutii. Ila kinachoniuma zaidi, unaniacha nikiwa na maradhi. Hicho ndo kinachoniuma.
Najua nimeumiza sana moyo wako, lakini nilikuwa sijui.
Nilikuwa sielewi. Nilikuwa nipo gizani. Sikujua. Ila nimeelimishwa na nimejua. Haina haja ya kuwa mbali na wewe. Inawezekana tukaendelea kuishi. Inawezekana tukajitibia na maisha mengine yakaendelea. Hebu usifute nafasi basi kwenye moyo wako.
Kwa hiyo na kama haya maradhi yasingekuwa na tiba, ina maana ndio ungeniacha kabisa, si ndio? Umerudi kwa sababu yana tiba. Yasingekuwa na tiba usingerudi, ungeniacha ukaenda.
Sina maana hiyo. Lakini sidhani kama kuna kitu kinashindikana. Mithili moyo wangu uko kwako. Hapana. Japo kidogo usinifute kwenye moyo wako basi. Veronica, mimi nakupenda.
Nimekusamehe kwa sababu umetambua kosa lako na umekuja kuomba msamaha. Nimekusamehe.
Nakupenda sana Veronica.
Nakupenda pia.
Ni deda hiyo. Unanitia wasi.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Bye.
Haya yapo haya yapo Dunia imebadilika, utu pesa. Kama hauna pesa kwenye vikao vya familia utaonekana hauna thamani. Najichanga changa najinyima nyima ili nikomboe familia, hata kidogo nilicho nacho walimwengu